Sio Diamond, hata Diamond yeye mwenyewe anategemea mashabiki wangu, kwa sababu Diamond anaweza kuwa anaimba, yeye anaimbia labda wanawake, watoto, lakini labda hana wale watu mashabiki wa rap. Kuna watu wanapenda rap tu, lakini hawamtaki Diamond. Kwa hiyo wanapoona niko naye, na wanaanza kuona, ah, kumbe huyu kuna mwanetu.
Babylon Baiza, mambo vipi kaka?
Rembo kama kawaida.
Safi, za siku nyingi.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Sawa, hongera sana kwanza kwa performance nzuri ambayo ulitupatia siku ile ya miaka 30 ya Bongo Flava.
Asante sana nyie, asanteni kwa kushangilia. Yeah.
Sawa, ilikuwa ni nadhani ndo ni tukio la kwanza, yani ni miaka 30 ya Bongo Flava ambayo ilifanyika kwa mara ya kwanza, na wewe ulikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wamepata kushiriki.
Kabisa.
Unaweza ukatuambia kwanza experience ilikuwaje, what did you feel, yani kila kitu ambacho kilitokea siku ile na vibe la mashabiki zako.
Kiukweli unajua hii show wakati tunaongea, naongea na Madee, kiukweli sikuona ukubwa wake, nilijua ni kitu tu kama vitu vingine vinavyofanyika, lakini siku zilivyokuwa zinazidi kwenda sasa niliona kweli ni kitu kikubwa. Na mimi nakumbuka nilikuwa siko ndani ya nchi, nilikuwa niko Dubai, lakini ilibidi ni cancel tiketi yangu nirudi kwa sababu nikaanza kuona sasa ule moto ni mzito. Kwa hiyo kiukweli Madee nimpongeze sana, wazo kubwa, umetupeleka kwenye kazi kubwa, na mpaka ile siku ambayo tunaenda kwenye tamasha, nilivyokuwa naona ule umati wenzangu wakiperform, yani nilikuwa nasisimka, naona yes, this is it, kwa sababu unajua ni vizuri kumpa mtu heshima yake akiwa bado yuko hai. Kwa hiyo walifanya hivyo na wakongwe wote wamefurahi, naona kwenye groups watu wanafurahia na wanaomba mashabiki waendelee kuwa support, wazunguke Tanzania na dunia ikiwezekana.
Sawa, wakati wenzako wana perform, wewe ukiwa backstage unaangalia, ulienjoy zaidi performance ya nani?
Wote, kwa sababu unajua mimi wengi wale mimi ni shabiki yao. Mimi nimeanza kuwa shabiki kabla ya kuingia kuwa msanii, kwa hiyo nimevutiwa sana sana na kina Mwana FA mheshimiwa akiwa na AY, nikaja nikavutiwa pia na kina Crazy GK, nikavutiwa sana na Juma Nature kama kawaida yake, na nilisema kwamba Juma Nature afagilii mtu lazima ataua. Nikaja kuvutiwa na yani wengi wengi, kwa sababu mimi nilipanda mbele kidogo, kwa hiyo nilikuwa niko nyuma naangalia show, lakini bahati mbaya tena baadaye nikapata usingizi, nikaenda ngoja nikalale. Nikalala, nikaja kuamshwa, bwana muda wako umefika. Kabisa. Yeah.
Did you expect kwamba vitu vitakuwa vikubwa namna hiyo, kwamba hey, vibe hili yani imekuwa?
No, sikutegemea kama anavyosema ni, unajua kiingilio kilikuwa kikubwa, 100,000 na milioni 3 sio na milioni ngapi, nikaona bwana, je, old school ni wanaweza kufanya kitu kama hichi, lakini Mungu ametuonesha, mashabiki wamedhihirisha kwamba tuna watu wengi. Umeona, mimi nimekuwa nikifanya show every day, lakini wale wenzangu ambao hawafanyi show nafikiri imewapa moyo, imeonekana kwamba jamani, watu bado wapo, ni nyinyi kushusha bidhaa, kuendelea na kazi.
Wewe kwa mtazamo wako unadhani kwa wasanii ambao walikuwepo siku ile, ambao wameperform wakongwe wa muziki, mmoja mmoja akiandaa tamasha atakuwa na nyomi kama lile, kwa ulivyosema kwamba watu bado wapo na watu bado wanawakubali, wanapenda muziki?
Wanaweza. Cha kufanya ni mpangilio. Kwa mfano Madee alichofanya yeye, ameweka kitu kwenye mpangilio, yaani watu wale wale, lakini kawahamisha eneo. Umeona, kawapeleka Mlimani City, kawapa hadhi, kawavalisha suti, katengeneza sound kubwa. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anasikia wewe unaimba, lakini anasikia huko huko uchochoroni baa, na yeye ni shabiki yako, hawezi kuja kule. Lakini kuna mwingine akisikia Mlimani City anaona yes, hii ndo unajua sisi tumeimbia watu ambao sasa hivi wengine ni mawaziri, wengine ni wafanyakazi binafsi, wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo wanatamani kutuona, lakini sehemu ambazo tuna perform zingine ni local. Mtu hawezi kuja, anaogopa ataibiwa, atafanya nini. Kwa hiyo unategemea unataka umuuzie nani bidhaa yako. Ukipiga Uswahilini utakutana na watu wa Uswahilini. Ukijiandaa vizuri ukaiweka kwenye suti nini nini, watu wanakuja pia, wanawavutia na wale. Umeona? Kwa hiyo wanaweza wajiandae, wafuate maandalizi mazuri, inawezekana, yaani hamna kitu hakiwezekani.
Mimi natamani kujua kutoka kwako Mr. Blue, kwenye miaka yote hiyo ambayo umekuwa kwenye industry, industry imekufundisha kitu gani?
Industry mimi imenifundisha kwamba kazi ya sanaa ni kama kazi nyingine. Ni jinsi tu unavyoitengeneza. Ndio maana leo hii unaweza kukutana na muuza karanga ambaye anaokota mia mia na muuza karanga anaokota mabilioni, wote wauza karanga.
Kwa hata sanaa pia wapo wasanii ambao wanachechemea na wasanii ambao wako juu zaidi. Kwa kazi yoyote ile ni kuitengenezea mazingira na kuifanya kwa ubidii, basi utakuwa mkubwa pale unapotaka kabisa.
Okay, sawa. Ili hapa la kichokozi, ushikaji wako na mtoto mwenzio wa Kariakoo jamaa yetu Kiba, bado uko vile vile au kuna namna kama maana watu siku hizi hawaonioni sana kama zamani?
Nani Alikiba? Alikiba mimi familia. Alikiba mimi ndugu yangu, familia yangu. Na hata kama utakuwa na matatizo nyie hamwezi kuyaona. Tutabaki tutamaliza sisi wenyewe. Atanifuata, ataniambia bwana mzee, hapa mimi sijapenda, na mimi nitamfuata, nitamwambia mwanangu hapa umezingua. Lakini siwezi kwenda public nikazungumzia kuhusu Alikiba. Na watu wasichanganye wanaponiona na Diamond au unapokuwa sometime namsifia Diamond wakajua labda na ugomvi na Alikiba. Hapana, wote ni familia. Alikiba wa Kariakoo, Diamond pia katokea Kariakoo. Wote si watoto wa Kariakoo. Kwa hiyo tunamalizana wenyewe kimya kimya. Binadamu mnazinguana. Mnazinguana kwenye maongezi, mawazo, manini. Unajua unaweza kuongea neno mwenzako akaona kama umemdharau au umenini, lakini mwisho wa siku atanifuata, ataniambia bwana mwanangu hili sijapenda. Na mimi kama kaniudhi nitamfuata tu. Yaani nitamlia timing tu. Nitamwambia mwanangu hapa sio hapa. Anakubali kwani Alikiba sisi tumemlea wenyewe bwana. Alikiba mimi ni kanizidi mwaka mmoja sio miwili, lakini kimuziki mimi kaka yake. Yeah.
Hebu tupe ushuhuda kutoka kwako wakati mnafanya ile ngoma ya Mapozi, watu wakasema kwamba yani ukifanya ngoma na Diamond tu umepotea. Wewe kwako ikoje?
Mimi siamini hicho. Mimi nachoamini kwamba ukifanya kazi na Diamond inakunyanyua vizuri na unaenda vizuri, kwa sababu unajua unapofanya kazi na msanii mwenzi, sio Diamond, hata Diamond yeye mwenyewe anategemea mashabiki wangu. Kwa sababu Diamond anaweza kuwa anaimba yeye anaimbia labda wanawake, watoto, lakini labda hana wale watu mashabiki wa rap. Kuna watu wanapenda rap tu, lakini hawamtaki Diamond. Kwa hiyo wanapoona niko naye, nao wanaanza kuona kumbe huyu yuko na mwanetu. Na mimi pia namuibia mashabiki zake. Kuna watu sehemu wanajulikana Diamond, mimi hawanijui labda. Umeelewa? Wanaponiona niko naye inakuwa fresh, kwa sababu kama juzi kati nilienda somewhere nje ya nchi nikakutana na mtu akaniambia bwana nimekuona kwenye nyimbo ya Diamond. So you know, labda alikuwa hajui.
Umeshajiokotea.
You know, kwa hiyo vitu kama hivyo, yeah.
Umekuta La kumalizia hapa, unakumbuka kuna kipande fulani ushawahi kusema naitwaga Mr. Kabaisa Tanzania Hasta la Vista, uliimba kwenye nyimbo gani?
Tuko pamoja.
Okay.
Asante sana.
Sawa, asante sana bwana.